Furaha na tumaini, namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Haleluya. Ya tukuze Mungu tena kwa wimbo namba 11. Wimbo namba 11. Sauti zote ziimbe jina la Yesu liheri. Kama una hofu linatuliza, zinavunja nguvu za dhambi ili jina. Lakini sauti ya Yesu ni tamu, ni nzuri kuisikiliza kila siku. Wimbo namba 11. Sauti zote ziimbe jina la Yesu liheri, sifa za mfalume Mungu, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri. Hofu zote latuliza, jina la Yesu liheri. Mwenye dhambi ukubali, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri. Huvunja nguvu za dhambi, jina la Yesu liheri. Damu yake hutakasa, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, jina la Yesu liheri. Sauti yake ni tamu, jina la Yesu liheri. Wa kaburini husikia, jina la Yesu liheri, jina liheri, jina liheri, Jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Lugha maelfu zitaimba, jina la Yesu li heri. Astahili mwana kondoo, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri.
Wana na binti za Mungu, habarini za asubuhi. Niwaalike tena katika asubuhi ya leo. Mungu imempendeza kutukusanya tena katika nyumba hii ya ibada ili tuweze kumwabudu. Kwa furaha kabisa tusimame sasa na kufungua na wimbo wa namba 45. Tumwalike Mzee Mkundi hapa kwa ajili ya kutuongoza fungu la kwanza na la pili na la mwisho. Tusimame sote.
Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, shambani na baharini, jua tukufu lipo. Mwanga ulio mkubwa umo moyoni mwangu, akiwapo Bwana Yesu anaona mwangaza, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu pana mwanga moyoni. Ulinikomboa Yesu, maisha yangu mali vyote ni vyako Mwokozi, daima nikusifu na kuandama rohoni hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako. Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu pana mwanga moyoni.
Tukiwa tumedumu kusimama, tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, jina lako takatifu na kuu na lihimidiwe na kuzidi kutukuzwa mno. Katika jina lako Yesu tunakutukuza na tunakushukuru sana kwa kutupatia sisi watoto wako tulioko mahali hapa na hata wale ambao wanaangalia kwa njia ya mtandao Tunasema asante kwa neema kubwa hii ambayo umetupatia. Jina lako takatifu litukuzwe sana. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea na mahubiri na mafundisho mbalimbali pamoja na nyimbo. Tunaalika uwepo wako ukazidi kuwa pamoja nasi. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu. Tunaomba malaika zako akazidi kutuzingira, wale wote walioko njiani wakienda makazini, wengine majumbani, wengine mahospitalini, wengine popote waliko, wote tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakusihi siku ya leo ukatutendee tena kwa namna nyingine tena. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunamkabidhi Mchungaji Peter ataposimama hapa, kamtumie kwa namna tena nyingine, na tukazidi kuona utukufu wako. Asante kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi. Tunakuomba ya kwamba mambo yote yanapoendelea mahali hapa, endelea kuachilia nguvu ya uponyaji wa kiroho na kimwili na mambo yote katika maisha yetu, kwa kila mmoja anapotamani mfanyie jambo lolote, tunakusihi tukauone tena utukufu wako. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Habarini za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena tunapoingia katika kipindi hiki cha maombi. Natamani tuweze kutafakari kitabu cha Wakolosai 3 fungu lile la 16. Tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Ukisoma katika Wakolosai 3 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Akomei tu hapo, anasema na nyimbo, na anaendelea anasema na tenzi za rohoni. Lakini baada ya hapo anaendelea anasema huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kuna somo moja tulijifunza wakati fulani kuhusiana na jinsi ambavyo Zaburi na namna ambavyo tunaweza tukaisoma, na ilitukumbusha kwamba katika maombi na ukizikutanisha na nyimbo zinaonyesha jinsi ambavyo Mungu na watu wake wanakutana kwa karibu zaidi. Na hilo somo lilitufundisha kwamba ilikuwa inatoa aina za zaburi katika nyimbo, katika maombi, katika historia, katika tenzi, lakini pia katika maombolezo, lakini pia katika shukurani na kwa aina zake hizo. Na pia ilitupa uelewa wa namna ya kusoma na kuitumia zaburi katikati ya maisha ambayo yamejawa hofu na shida nyingi. Tufundishe kuomba. Asubuhi ya leo tumekuja na ukisoma Zaburi inatuletea namna ambavyo au inatuletea wazo ambalo linatuambia kwamba tunapounganisha nyimbo pamoja na maombi tunakutana kwa karibu sana na Mungu, kwa sababu zaburi za maombi zinaweza kusomwa katika ujumla wake kama ambavyo tulijifunza. Lakini asubuhi ya leo natamani tujiulize swali kwamba huzuni zetu ni zipi tunapokuja asubuhi hii ya maombi. Tunapoomba, tunapoimba kutumia zaburi, tunachukua ustahimilivu, tunachukua ujasiri, tunachukua ushujaa, lakini pia tutaondoka asubuhi ya leo na tumaini ambalo nyimbo za zaburi zinatukumbusha. Kwa hiyo ndio maana ninapoanza lile fungu pale la Wakolosai, anatukumbusha tu kwamba neno lake litakaa ndani yetu kwa wingi na kwa hekima yote.
Kwa sababu linafundisha, kwa sababu linaelekeza, kwa sababu linatupa neema siku zote za maisha yetu. Asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi, niwaalike kwamba nawapendekezea hilo wazo kwamba asubuhi ya leo tutaondoka tukiwa na ustahimilivu, tutaondoka tukiwa na ujasiri, tutaondoka tukiwa na ushujaa, lakini na tumaini ambalo litakuwa ndani yetu. Kwa hiyo ninapoalika kusimama kwa ajili ya maombi, omba kimoyomoyo kwa ajili ya vipaumbele vya kanisa letu la Magomeni, na vipaumbele vyetu viko vinne. Ya kwanza ni kuhusiana na swala zima la kuwatunza washiriki, la uleaji washiriki, lakini pia swala zima la uwakili katikati ya changamoto hizi ambazo tulizonazo. Lakini pia tutaendelea kuomba kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kanisa, bila kusahau swala zima la kazi ambayo tumekabidhiwa ya kwenda kuwavuta wengine kwa Kristo. Na tunapoomba hivyo, tuendelee kuombea uongozi wa kanisa, lakini pia tuendelee kuombea wiki hii ambayo inaendelea ya kaya na familia, na Mungu ajionyeshe. Basi niwaalike tunapoomba tusimame kwa pamoja. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu, asubuhi hii tena tumekuja mbele zako, mioyo yetu ikiwa imejaa shukurani kwa namna ambavyo unajionyesha na kujidhihirisha katika maisha yetu. Kuwepo hapa asubuhi ya leo ni udhihirisho tosha kwa namna ambavyo wewe unatupenda na jinsi ambavyo unatupatia tena fursa ya kuweza kutimiza lililo kusudi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tupatie kutambua kwamba hilo kusudi ni nini la maisha. Asubuhi ya leo tunalileta kanisa lako la Magomeni mbele yako. Tuna vitu ambavyo tunaomba uweze kutimiza katika mwaka huu. Tusaidie katika malezi ya washiriki, tusaidie katika uwakili, tusaidie katika miradi mbalimbali ya kanisa, lakini pia swala zima la uinjilisti tunapoipeleka kazi yako mbele. Asubuhi ya leo ukajionyeshe kupitia viongozi ambao wamejipatia kwa mwaka huu, hiyo njozi uliowapatia wakaendelee kuishikilia na kuitimiza. Asubuhi ya leo Baba wa mbinguni, kasikilize ombi la watoto wako wanapokuwa wanamimina mioyo yao kwako. Asubuhi ya leo kasikilize kila ombi la ambaye amejidhihirisha hapa, amejidhihirisha hapa, lakini pia kwa yule ambaye anatufuatilia katika mtandao, popote alipo, hatujui anapitia changamoto gani. Labda ana moyo tu wa shukurani asubuhi ya leo, labda ana changamoto ya familia, labda ana changamoto ya malezi, ana changamoto ya aina yoyote. Asubuhi ya leo, baada ya somo litakaloletwa na mchungaji Peter John, basi likawe ni faraja kwa kila mtu atakayesikia. Tunaukaribisha ukaweze kutamalaki katika eneo hili. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwani tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
Wakati fulani maisha yetu yanakosa dira. Ransley anaposogea hapa mbele asubuhi hii, tunahitaji Kristo afanyike dira katika njia yetu. Tunahitaji mwanga wa kutuongoza. Tutakuwa tukienda maeneo mbalimbali, tutapiga hodi kwenye milango kadhaa. Siku ya leo Kristo akafanyike njia na dira yetu. Baharini meli inaposafiri huwa kuna mnara wa taa. Ule mnara wa taa unamsaidia nahodha kwenda kwenye njia sahihi. Asubuhi ya leo tunapoianza siku hii, Yesu awe ndiye mnara wa taa katika mapito yetu yote ya siku nzima ya leo. Ransley anasema, I thank God for the lighthouse. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mnara wenye taa. I owe my life to him. Asubuhi hii nayatoa maisha yangu kwake. Jesus is the lighthouse. Jamani, haleluya. Yesu ndiye taa. And from the rocks of sin, na kutoka katika miamba ya dhambi, he has shone a light around me. Yesu amenionyesha nuru kunizunguka. That I might clearly see, ili niweze kuona. Tell me, Where would this ship be without this lighthouse? Kama sio kinara hiki cha taa, niambie ningekuwa wapi? Ransley, karibu sana, utuongoze tunapomimina mioyo yetu kwa Bwana na kumuomba afanyike dira katika maisha yetu siku ya leo, aongoze hatua zetu zote, yeye akawe kinara cha taa katika maisha yetu. Jesus is my lighthouse. Bwana atubariki sana tunapoabudu kwa njia ya wimbo kutoka kwa rafiki yetu Ransley. Jesus is the lighthouse. Bwana atubariki sana.
There's a lighthouse on the hillside that overlooks life's sea. When I'm tossed, it sends out the light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no more. Now everybody that lives around us, they all say, go and tear your lighthouse down. We all know the big ships, they don't sail by this way anymore. Really ain't no use of that old thing standing around. But then my mind goes back to that old stormy night when just in time I saw the light. It was a light from that old lighthouse that still stands up there on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He has shown the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, where would this ship be? I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He has shown the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me where would this ship be?
Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa ajili ya wimbo? Kijana, Mungu akubariki sana. Jana Tulijifunza kipengele cha pili na kichwa cha somo ambacho tunatembea nacho, unafanya nini duniani? Tunachojaribu kukitafuta ni kusudi la kuwepo kwetu, kwa sababu leo tuna watu wengi wako duniani hawajajua wao ni wakina nani. Na kwa sababu hiyo hata wakati mwingine Mungu alitupa mamlaka kuitawala dunia, dunia imeanza kututawala sisi. Ukimwona mtu ana changamoto, labda anakwambia mimi pombe imenishinda kuacha. Pombe inatokana na mimea ambayo Mungu alituambia tuitawale, lakini sasa imekuwa vice versa, mimea ndio inatutawala. Wako watu wanatawaliwa na bangi kwa kukata tamaa ya maisha na wanaamua kuvuta. Ni majani yale ambayo Mungu alisema hii dunia tuitawale na sio yenyewe itutawale. Mara nyingi sana mwanadamu asipojua sababu ya kuwako kwake duniani huwa anatumika na mwingine. Yaani unaanza kuishi malengo ya mtu mwingine. Naomba hizi kauli zieleweke vizuri kidogo, sije ukanielewa vibaya. Mungu hakusema duniani tutawaliane. Mungu alisema tutawale. Kwa kila aliyekaa sasa ni mtawala. Lakini ni mtawala wapi? Kwenye eneo lake na kusudi Mungu aliloweka ndani yake. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kikatoa mfano ambao niliupenda. Anasema gari ili liwake, wengi waga tunakimbilia kusema kwamba ili gari liwake linahitaji betri ndio linawasha gari. Ni kweli kwamba betri lina power, lakini kama hautakuwepo ule terminal wire, ambao kazi ya terminal wire ni kutransform, inaisafirisha ile nguvu kutoka kwenye betri kwenda kwenye generator plug. Plug kazi yake ina start engine kwa kuzalisha moto. Hivi sasa ikiwa mtu akakuuliza kati ya plug, betri na terminal wire, nani ni kiongozi kwa mwenzie? Utakuja kupata jibu kwamba kati ya hao wote watatu ni viongozi, ila kila mmoja ni kiongozi kwenye eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Betri ni kiongozi kwenye kusudi la mtengenezaji, yaani aliyetengeneza gari wakati analibuni betri akaweka power. Kwa hiyo betri kazi yake ina nguvu ambayo ile nguvu inahitajika kwenye plug. Kwa hiyo alipotengeneza plug akaweka plug kwamba ikipotea nguvu itazalisha moto. Lakini huyu mtengenezaji akawa anajiuliza, je, kutoka kwenye betri kwenda kwenye plug hii nguvu itasafirije? Ndipo mtengenezaji wa gari akatengeneza waya tunauita terminal wire. Kwa hiyo utakuja kugundua ndani ya betri kuna kusudi lake, purpose. Lugha nyingine nyepesi ambayo jana niliichambua, potential. Inatokana na neno omnipotent. Na jana tukasema omnipotent, neno omni linasimama always, potent linasimama full of power. Kwa tunaposema potential ni muda wote kuwa na nguvu. Kwa hiyo Mungu anapomuumba mwanadamu kuna kitu alikiweka ndani ya mwanadamu kinaitwa potential. Na hicho kitu Mungu alikiweka kwa sababu, kama aliyetengeneza gari aliweka betri akalipa power kwa sababu. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, shetani ametufanya kuwa wajinga sana kwenye hii dunia. Katumia tekniki ya kutufanya tuache kujitafuta sisi wenyewe, tuanze kutafuta nje. Na sasa hivi nje, I mean environment, it's either ideal environment ama physical environment, zinatucontrol baada ya sisi kuzicontrol. Na kila aliyekaa hapa, niamini mimi, una mission Mungu anayohitaji uifanye duniani. Yawezekana we ni betri, yawezekana we ni terminal wire, yawezekana we ni plug, yawezekana we ni tairi la gari. Nilishangaa kugundua kale ka terminal wire akazidi $4. Lakini angalia gari la milioni 80 Ukitoa tu ka terminal wire, ukikatoa ka terminal wire ka dola 4, gari haliendi. Kwa hiyo tuliokaa humu ndani tunategemeana. Don't compare with anybody. You are so special, but ila inategemea wewe uko kwenye area gani, na kila mmoja kwenye uwezo Mungu alioweka ndani yake, yeye ni muhimu kwenye dunia tunayoishi. Jana tukaangalia hicho kitu, tukaanzia kuangalia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tukasema mwanzo wa uzalishaji wa uwezo wa kila aina ni Mungu mwenyewe. Lakini jana pia tukaangalia kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 12 inayosema kwamba Mungu wakati anaumba aliweka nguvu ndani ya viumbe alivyowaumba. Na alitoa mfano, anasema katika mti utatoa matunda na matunda yatazalisha mti. Kwa hiyo Mungu alishaweka uwezo ndani ya tunda wa kuzalisha mti. Kama hii ndiyo tabia ya Mungu, basi hata sisi alivyotuumba ndani yetu sisi alishaweka uwezo ndani yetu. Lakini kitu ambacho watu wengi tuna miss, ambacho jana nilikigusia kidogo, wakati Mungu anafanya creation, wakati Mungu anakwenda kuumba, jana nilisema cha kwanza Mungu aliplan what he wanted to create. Haikutokea bahati mbaya. Mungu alipanga kwanza nini anataka kuumba. Lakini cha pili, he decided what kind of material substance he wanted his creation to be made from. Alichagua pia aina gani ya material anayotaka ayatumie kutengeneza product aliyonayo. Na nikawa nasisitiza sisi tumefanana na Mungu. Kama Mungu ana tabia ya kuplani, Mungu ana tabia ya kuchagua, basi sisi pia tulioumbwa kwa mfano wake tunapaswa tuwe hivyo. Lakini jambo la tatu, kama ulinifuatisha jana, nilisema kwamba God spoke to the substance from which the thing was to be created. Leo nitaenda deep kidogo hapo. Mungu akaplani, alafu akachagua. Nilishangaa, sikuwa najua by the way kwamba jua, mwezi na nyota hazikuwa created, zilikuwa made. Wale mliokuwepo jana, kuna tofauti ya create na made. Create, it's producing something from nothing. Lakini ukija made, it's a modification, making something from something. Kwa hiyo wakati Mungu anasema liwe anga, wanasema anga tafsiri yake ni combination of gases. Kwa hiyo anga ni mkusanyiko wa gesi nyingi, lakini ukienda kujifunza kuhusu jua, jua sio mkusanyiko wa magesi mengi, ila ni mkusanyiko wa gesi chache zilizotoka kwenye anga. Kwa hiyo Mungu pale alifanya made, hakufanya create. Kwa hiyo utagundua kwamba mzazi wa jua ni anga, na huu uchaguzi ni Mungu aliutengeneza. Nitatengeneza jua na mwezi na nyota siku ya nne, lakini vitatoka kwenye anga nitakalotengeneza siku ya pili. Ndio maana ya kwamba Mungu alipanga, Mungu alichagua, na pale alipochagua alikiita kitu kilitoka kwenye ile substance aliyokuwa ameichagua. Na pointi ya mwisho jana ambayo tulimalizia ilikuwa inasema when God create human being, sorry, point ya mwisho ilikuwa inasema exactly what he spoke from that was which he spoke. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaenda kwenye ardhi, nimeplani mti utoke kwenye ardhi, ardhi utatoa mti, na Mungu akaitengeneza ardhi from nothing. Alafu Mungu anaiambia ardhi, toa mti, na ardhi inatoa mti. Jana nilitoa mifano michache nikasema hivi, when God created, Mungu wakati anatengeneza mimea aliongea na ardhi. Kwa hiyo utakuja kukubaliana na mimi, ardhi na mmea wana mahusiano. Ardhi ni source, mmea ni product ambayo imekuwa produced na ardhi. Kwa lugha nyingine, ardhi ni manufacturer na mti ni product. Product haiwezi kuishi bila chanzo. Ili kilichotengenezwa kiishi, lazima kiwe sustained kwenye chanzo kilichoitengeneza. Hii ni formality Mungu aliyoichagua kwenye uumbaji wake. Sasa wakati nikisoma mwenyewe kitabu fulani kinaitwa Releasing Your Potential, anasema hivi, kuna basic principle na foundation za potential.
Kuna taratibu muhimu sana zitakazoweza kutusaidia kutoa uwezo wetu, uwezo Mungu alioweka ndani yetu, ili sasa sisi tuonekane ni betri, kazi yetu ni kuprovide energy. Mwingine aonekane mimi ni terminal wire, kazi yangu ni kutransform. Mwingine aonekane mimi ni nini, ni plug, kazi yangu ni kuproduce, kuzalisha moto ili engine start. Hivyo vitu viko ndani, lakini kuna taratibu gani tunaweza kuzitumia kama wanadamu ili Mungu kutumia uwezo aliyoweka ndani yetu, na atakapoutumia huu uwezo uweze kuleta matokeo duniani. Jambo la kwanza muhimu ambalo natamani ulichukue, anasema what God speak to the source of what he created. Kile ambacho Mungu alikisema kutoka kwenye hicho kitu kitoke, hicho kitu ndiyo chanzo ya hicho kitu. Mfano, Mungu anataka samaki. Mungu akasema hivi, bahari ijawe na samaki wa kila aina. Kwa hiyo bahari ni source, ni chanzo cha samaki. Sikiliza vizuri, chanzo na zao lililozalishwa kutokana na hicho chanzo ni lazima wawe na mahusiano. Ndio maana utakuta aliyetengeneza simu anaweka kitabu ndani ya simu, alafu utakuta anakuambia hii simu tumia hivi na hivi na hivi na hivi. Pale maana yake kilichotengenezwa na mtengenezaji kina mahusiano, kinakusaidia wewe kukitumia, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kujua kinatumiwaje mpaka aliyekitengeneza, chanzo aliyekitengeneza ndiye anajua ni kifaa gani na kinatumikaje. Ndio maana utakuta tukinunua kitu, ukinunua kamera, ukinunua simu, ukinunua gari, unakuta kuna kakitabu unapewa. Kale kakitabu ni mtengenezaji anaelezea bidhaa aliyoitengeneza na anaeleza namna inavyopaswa itumike. Kwa hiyo vyanzo vyetu ni muhimu. Kama mmea mwanzo wake ni ardhi, kwa hiyo lazima kuwe na mahusiano ya kudumu kati ya ardhi na mmea. Kwa nini? Kwa sababu what God spoke to the source of what he created. Kila pale Mungu alipoita kitu kilipotokea, ndiyo chanzo cha kile kitu kilipotokea. Kwa hiyo ili mimi niweze kutoa uwezo Mungu aliyoweka ndani yangu, ni lazima mimi ni product. Mimi nimetengenezwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ili uweza wa Mungu uonekane ndani yangu, lazima mimi na Mungu tuwe na mahusiano. Na ndio maana kwenye bustani ya Eden Mungu akasema hivi, miti yote kula, mti huu usile. Mungu alikuwa anadili na relationship. Na angalia, Mungu akasema hivi, siku utakapokula utakufa. Maana yake nini? Uwezo niliouweka ndani yako kwenye hii bidhaa niliyoitengeneza. Sasa hii bidhaa ili iweze kufanya kazi nilizozitengenezea, ni lazima isifanye 1, 2, 3. Kwa hiyo bidhaa ili iweze kuwa na uwezo uliokuwa ndani na iweze kufanya kile kilichokuwa ndani, lazima bidhaa na mtengenezaji wawe na mahusiano. Bidhaa ana respond, anakubaliana na instructions zinazotoka kwa mtengenezaji. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa haijajitengeneza, imetengenezwa. Anayeijua zaidi ni mtengenezaji. Kwa hiyo Adamu alipoambiwa siku ukila utakufa, maana yake uwezo nilioweka ndani yako siku utakapokula hautaweza kusustain, hautaweza kufanya vitu nilivyoviweka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu utajitenga na mimi chanzo chako. Nini kinapelekea ujitenge na chanzo changu? Kwa sababu ukienda kinyume na instruction, you must die. Ndio maana hata vifaa tunavyonunua utasikia hiyo simu we usiiweke kwenye maji. Kuna simu nyingine nikakuta unaambiwa wewe oga nayo, ingia kwenye maji, fanya chochote unachofanya, lakini na yenyewe ina condition yake. Pamoja yenyewe inaingia kwenye maji, lakini utakuta unaambiwa isiwe na kitu hiki. Kwa mantiki hiyo, sijui kama unaliona hili, utagundua mahusiano ya mtu na Mungu si tu kwa sababu ya wokovu. Mahusiano ya mtu na Mungu ni kwa sababu ya kila kitu duniani. Sio tu no, everywhere. Kwa hiyo mimi nikiwa kanisani napaswa niwe connected na chanzo changu. Kwa nini? Kwa sababu chanzo changu na mimi naweza kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida duniani kama niko connected na chanzo. Kwa hiyo Mungu ninaye kanisani, Mungu ninaye kazini, Mungu ninaye nyumbani, Mungu ninaye kwenye biashara, kwa sababu yeye ndiyo msingi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wana Mungu kutegemea na location. Waga mimi nawaambia watu, sijui kama hii statement yangu kwako ita sound vizuri.
Uwaga nasemaga hivi, hatuji kanisani kukutana na Mungu, ila tunakuja na Mungu. Nani amenyelewa? Nipungie mkono. We are not coming here to meet with Jesus. Kama unakuja kuonana na Mungu hapa, you are wrong. Kwa sababu ndio chanzo chako. Mti hauwezi ukawa na siku ya kuonana na ardhi. It's always mti uko kwenye ardhi. Kwa hiyo mimi ninavyokuja hapa kanisani, nakuja kushare experience na namna ninavyoishi na chanzo changu. Kwa hiyo nikisimama hapa na nasema kitu fulani, I'm just trying to share. Lakini kuna watu wameamini kichwani kwao Mungu yuko wapi? Lakini sababu ya pili inaweza ikakusaidia kutoa uwezo ulio ndani yako. Sababu ya pili anasema hivi, all things have some component and essence at the source from which they come from. Kwa lugha nyepesi, your source become your final home. Angalia, mwanadamu anapokwenda against na Mungu, nilisema jana, two death, vifo viwili vinatokea. Kitendo cha mwanadamu kwenda against na Mungu, cha kwanza ambacho binadamu anakiharibu, personal relationship na Mungu. Huyu mtu, huyu Mungu, we hold hand together. Kwa hiyo Mungu na mtu tunakuwa pamoja. Lakini pindi unapokula tunda, sasa leo duniani, pindi unapozini, pindi unapoiba, pindi unapokuwa mnafiki, pindi unapokuwa msengenyaji, maana yake unavunja uhusiano Mungu alionao. Sasa Mungu akivunja uhusiano na wewe, kinachotokea spiritual death, umeshakufa. Kinachobaki ni kipi? Uwezo Mungu aliyoweka ndani yako unakufa. Kwa nini? Hautaonekana duniani. Ili Mungu atoe vitu vilivyo ndani, lazima awe ameshikana na wewe. Lakini pindi unapoachana na chanzo chako, uwezo ulio ndani yako hautafanya kazi. Mfano mzuri ili uelewe, mti, ardhi, mtu, Mungu. Maana wanadamu sisi chanzo chetu ni Mungu. Mti, ardhi. Ardhi ni source, mti ni product. Mti ukishikana na ardhi, cha kwanza chini ya ardhi kuna siri zimejificha humo ndani. Siri gani? Kuna nutrient ambazo ardhi akiwa na mahusiano na Mungu anachota nutrient huko ambapo sisi hatuzioni, alafu zikija kwenye mti zina produce matunda ambayo sisi tunayaona. Kwa hiyo tunda la mti limechotwa kwenye chanzo. Sijui kama inaingia hii point. Kwa mantiki hiyo, Mungu akiwa ameshikamana hivi, unajua kuna watu wanasoma Biblia hawafikirii vizuri. Aliyewapa wanyama majina sio Adamu. Mungu kamtengeneza Adamu, alafu Mungu anataka kupima uwezo nilioweka kwa Adamu. Je, Adamu anaweza akaconnect na mimi ili kuchukua nutrients zilipojificha kwenye ardhi ziwe tunda? Mungu anamchallenge Adamu. Majina yote ya wanyama ninayo mimi, virutubisho vyote ambayo mti unavihitaji vipo kwenye ardhi. Alafu Mungu anasema hivi, nimekuwekea mizizi ardhi, nimekuwekea mizizi mtu, nimekupa brain. You can search from your mind. Mtu nimekupa ubongo, mti nimekupa mizizi. Mizizi kazi yake ni kwenda chini kwenye ardhi, kuchota vilivyo chini ya ardhi, alafu sisi binadamu tuna enjoy tunda lililokuwepo nje. Kwa hiyo Adamu anapoambiwa na Mungu wape wanyama wa majina, ni sawa sawa na mtu aliyotengeneza simu anaitesti inafanya kazi. Kama unanielewa nipungie mkono. Hii product yangu inafanya kazi. Mungu ana majina yote, lakini Mungu anapima, are we connected with this man? Maana kuna my spirit, kuna roho wangu mimi Mungu, na kuna roho wa mtu. Nataka huyu mtu ni physical body, nataka awe na access ya invisible, alafu alete kwenye visible. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Invisible ije kwenye visible. Mungu ni roho invisible, lakini mimi Mungu nimemchagua mtu anipresent kwa mfano wangu, maana yeye ni physical, lakini within himself mimi Mungu nimeumba sehemu ambapo nina access na yeye. Mimi nina majina, Adamu ana mdomo, ana pua, anaweza kusema. Nataka nione ubongo nilioumba una uwezo wa kuconnect na chanzo, kisha majina yatoke. Ndipo Adamu ana connect na chanzo chake, anabeba hydrogen kwenye ardhi, mmea unaleta kwenye mti, anakwenda Anachota maji kwenye mmea, analeta kwenye mti, then ana produce tunda. Ndicho Adamu anasema, okay, I have brain but I must connect. Ngoja niwaambie mliokaa hapa, sijui kama unajua hivi, unajua duniani hakuna binadamu mwenye mawazo yake? Hayupo duniani binadamu mwenye mawazo yake. Angalia Adamu alivyokamilishwa ameumbwa, hakuwa na mawazo, ila alikuwa na sehemu ya kuwaza. Hakuwa na mawazo, ila alikuwa na sehemu ya kuwaza. Kitu ambacho Mungu alitupa sisi cha pekee, alitupa nguvu ya kuamua. Wazo la kwanza, usile huu mti, usipokula nutrients zilizojificha kwangu mimi Mungu utazichota na utazileta duniani na zitakuwa baraka kwenye dunia. Lakini ukila mti utapoteza hiyo opportunity. Hilo ni wazo la kwanza. Wazo la pili linakuja, shetani anasimama pembeni, anaambia kula, hautakufa. Kazi ya mwanadamu sio kuproduce wazo lake. Kazi ya mwanadamu anachagua wazo lipi? Anachagua kuconnect na chanzo, anachagua kuconnect na kisicho chanzo. Adamu akachagua kuconnect na kisicho, na kwa kuconnect kwa kisicho chanzo, maana yake mti ukang'olewa kwenye chanzo chake. Kwa hiyo mti ukawa juu, unaanza kunyauka taratibu taratibu mpaka unakufa. Ndivyo na sisi binadamu tulivyo. Usalama wetu uko kama we are connected with God only, na si vinginevyo. Na mimi nikuencourage asubuhi ya leo, connect with God everywhere, kokote unapokuwepo. Don't forget, hakuna kitu muhimu tunachokihitaji wa Kristo kama hicho. Ngoja nikupe mifano kidogo kwenye hii point, hata tukiishia hapo kwa ajili ya muda. Let me give you some example. Petro aka connect with God everywhere, sio kanisani. Wakati Petro akiwa na Yohana wanaenda kanisani, Petro yuko na Yohana wanaenda kanisani, sio wanaenda kanisani kukutana na Mungu. Sikiliza vizuri. Wakiwa njiani wanakutana na mlemavu nje, anaomba pesa ya chakula. Peter akasimama, alafu Peter akakumbuka, I'm connected with my source. Hallelujah. Hallelujah. Peter anakumbuka niko connected na chanzo changu. Nikiwa connected na chanzo changu, nina uwezo wa kuchota nutrient kutoka kwenye ardhi nikaproduce tunda. Petro anamwangalia yule mlemavu, anambia, sikiliza, leo sikupi hela. Simama, tembea. Unafikiri alikuwa ni Petro? Ila angalia, Petro alikuwa ameconnect na nini? Mama wa Dorcas akafa. Petro akapanda kule juu akarudishia mlango. I know myself, I'm connected with my source. Nothing is impossible. Akamsogelea mama Dorcas akatoka naye mzima. Eti wewe umewahi hata kutoka na kuku mzima aliyekufa kwenye banda lako? Ngoja niwaambie binadamu, kama mlikuwa mjui, Mungu hajatuumba tuwe watumwa, sisi ni watoto. Mungu anashare na sisi authority. Unachohitaji wewe ni password. Mungu, malaika na sisi ni tofauti. Malaika sio watoto, sisi ni watoto. Malaika akienda kumwomba Mungu pesa, Mungu anamwandikia cheki malaika. Lakini binadamu akienda kumwomba Mungu pesa, Mungu anampa kadi na password. Yaani leo asubuhi hapa umekuja kwa baba yako, kama una connect na baba yako, baba yako hakupi ulichokiomba, ila anakupa kadi ya kuingiza kwenye ATM, anakupa na password. Alafu wewe uliomba milioni 10, sasa amekupa kadi na password, kachote. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, kama kuna ambition namba moja unaopasa ustruggle nayo kuliko zote, connect yourself. That is what we want. Angalia kijana tajiri awe wa mwisho. Pointi zilizobaki nitaendelea kesho. Angalia kijana wa mwisho, tajiri awe wa mwisho. Kijana tajiri ana gari, ana nyumba, ana whatever na ana dini. Akaenda kwa Yesu. Nifanye nini ili niweze kuona ufalme wa mbinguni? Yesu akamwangalia akamwambia, fanya hivi, nenda kauze vyote ulivyo navyo wape maskini, kisha njoo unifuate. It's a relationship. Ngoja nibadilishe mfano ili uelewe Yesu alichokisema. Baba mmoja alifungua kampuni.
Akiwa ameifungua ile kampuni na ana makampuni mengi, akamwasaini mtoto wake, simamia hiyo kampuni. Mtoto wake akawa anasimamia kampuni na ikawa inafanikiwa sana. Mke wa huyu mtoto akiwa anazungumza, mke wake akamwambia, mume wangu we, kwa nini tusiige kama baba mkwe tufane zaidi ya hapa? Hebu nenda kamuulize baba siri zake za mafanikio. Huyu kijana wa kiume akaenda kwa baba yake, baba, asante sana kwanza kwa kampuni uliyotupa, lakini nataka nijue kitu kimoja baba, mwenzetu unafanikiwa sana hivi baba, tufanyeje ili tufanikiwe? Babake akamwangalia afu akamwambia hivi, nenda kauze kampuni yako, hela unazozipata nenda kagawe, alafu ukimaliza mwanangu, njoo sasa mimi na wewe tusimamie programu tulizonazo. Ndicho Yesu anamwambia yule kijana. Ni kweli una magari, ni kweli una nyumba, ni kweli una hiki, lakini the problem is I'm not there. Ni kweli una success za kidunia zinazohesabika, lakini mimi niliyekuumba nina more than that success. Ninachokuhitaji, come close with me. Nimekuumba kwa mfano wangu, njoo kwangu. Huyu mtoto anatoka kwenda kumwambia mkewe, typologically anaenda kumwambia shetani. Shetani anamwambia utaishiji utakavyouza hizi mali. Amesahau hizo mali anazomwambia utaishiji ukiuza, amesahau ni mali za babake aliyempa yeye azisimamie. Kijana tajiri akakosa kuconnect na source, akabaki peke yake, na Biblia inamzungumzia vibaya, inamaliza kwamba hatujui, lakini kinachojulikana hatakwenda mbinguni. Mimi nikuombe asubuhi ya leo, nimeishia point ya pili, nikuombe connect with your source. Wewe uliyekaa hapa ni mtu mkubwa sana na una uwezo mkubwa ndani yako, ila shetani amekuafifisha kwa miaka mingi. Wewe sio mtu wa kwenda kwa mchungaji akuombee. Wewe sio mtu wa kwenda kwa mtu wa kuombea. No, wewe ni mtu wa kuomba na kile unachokihitaji kitokee wewe mwenyewe. Kwa nini? Umeconnect na yule unayetaka umfuate kwa mchungaji, yuko na wewe. Haleluya. Ukija kwangu mimi mchungaji, hauji kuniomba nikupe, tunakuja kushare namna tunavyoishi na baba yetu. Yaani mshiriki akija ofisini kwangu akakaa tuzungumze, ni mshiriki kakaa na Yesu, mimi nimekaa na Yesu, alafu tuna share. Pastor, labda ni terminal wire. Terminal wire anasema I say, nashukuru sana aliyenitengeneza. Hivi unajua ninachukuaga nguvu pap, nazipitisha rata zinakwenda. Mimi sio wa kawaida. Alafu na mimi ni plug, namwambia kweli huyu jamaa aliyetutengeneza tumshukuru sana. Maana mimi nami waga nazalisha ile nguvu zako zikija nazibasti nazalisha. Lakini angalia sisi leo tulivyo, hatuendi kushare na Mungu anafanya nini kwenye maisha yetu, ila tunaenda kudemand. Sio kwa Mungu, kwa mchungaji. Labda yeye ana unafuu, anaweza akawa msaada. Tunasahau mchungaji ni mtu, mimi ni mtu. Tunachopaswa connect with your source. That is what we want more than anything. Kwa watu tunachotakiwa tupate kutoka kwa watu ni knowledge. Kwa sababu knowledge hatufanani, inategemea na accumulation of information, lakini sio power. Hebu asubuhi ya leo ondoka na hilo. You are so special. Una uwezo wa kufanya vitu extra ordinary kwenye hii dunia. Kama una mabiashara, wanapaswa wengine wanaokuzunguka waje kwako kukuuliza unafanikiweje mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki katika jina lake Yesu. Amen. Karibishe programu ya maombi.
Wakati mchungaji Masunya anasogea hapa mbele, praise team naomba mje. Beti moja na chorus, wimbo namba 70, wapenzi wa Bwana ije raha yenu. Tutamwomba Mungu asubuhi ya leo tujifungamanishe na chanzo chetu ili tuwe sisi ambao Mungu ametukusudia tuweze kuwa. Tusimame wote tusogee mbele. Praise team, wimbo namba 70, beti la kwanza na chorus. Mchungaji atakuwa akiomba, omba kimoyomoyo pia. Tumetoka kwenye chanzo chetu. Asubuhi ya leo tujiungamanishe na chanzo chetu ili mapenzi ya Mungu na makusudi yake yatimie katika maisha yetu.
Wa kanisa tuzunguke sanduku la maombi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tukuza sana jina lako asubuhi ya leo kwa baraka ya uhai na zawadi uliotupatia na fursa ya kuanza siku tukiwa katika miguu yako kwa hotuba ya asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Mungu wetu, mkutano huu tumekuja kwako, lakini leo tena tumefundishwa mambo ya msingi, namna tunavyopaswa kutembea nawe siku zote. Wakati mwingine nyakati za thamani zilipita, tulijiondoa katika chanzo na tukaishi maisha ambayo hayakutoa nuru angavu katika dunia, kwa sababu tulijiondoa katika chanzo ambacho ni wewe. Na asubuhi ya leo umetukumbusha wito wetu mkubwa katika safari tulio nayo. Tusaidie kuunganishwa na chanzo chako siku zote za maisha yetu, ili hatua zetu duniani zikatoe nuru angavu kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu. Ikiwa ziko nyakati giza lilionekana katika maisha yetu, asubuhi ya leo tunaomba ukatusamehe kwa maisha yote ya dhambi, maisha yote yaliyokutenga mbali, maisha yote ambayo hayakutekeleza wajibu wako katika maisha yetu kwa wengine, maisha ambayo yalikosa maana, maisha yaliyokosa mwelekeo, maisha ambayo tulizunguka duniani bila kujua hata tunapopaswa kwenda. Lakini leo tunayo fursa tena, tunapoungana na wewe Yesu, njiani utatuongoza na katika barabara za baraka utatupitisha. Na hivyo achilia watoto wako tena asubuhi hii wanapoondoka, tembea nao kila mmoja katika kila hatua ya maisha yetu siku ya leo. Ongoza biashara za watoto wako, ongoza uchumi wa watoto wako, ongoza mahusiano ya watoto wako, ongoza ndoa za watoto wako, ongoza kila aspect ya maisha ya watoto wako, kwa sababu wewe Mungu unapokuwa pamoja nasi, kila kitu kitatimiza kusudi lake katika maisha yetu. Nina imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi, na tunapotoka sasa tukiwa na imani ya kwamba wingu lako litatangulia mbele yetu, ni kuombe tena utuongoze jioni tutakapokutana hapa, tuendelee kuimarika zaidi. Asante kwa ajili ya mchungaji John, endelea kumtumia kwa kadiri ya mapenzi yako. Asante kwa ajili ya familia yake pia, mbariki na kumtunza, patie neno tena lingine kwa ajili ya jioni ijayo. Asante kwa ajili ya watoto wako, wameandika maombi yao. Katika maombi yote yaliyowekwa katika boksi, ninakuomba Mungu wa mbinguni, kutana na haja za watoto wako, lakini lililo kubwa utuunganishe na wewe ili tuweze kutembea katika maisha ya mafanikio. Ndivyo tunavyoomba asubuhi ya leo. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kututafakarisha neno hili hata wakati wa jioni tutakapokutana tena, kwa jina la Yesu, amina.
Tukutane saa 11:30 jioni, tuenende kwa amani ya Bwana.